Bwana, mko sawa? Mimi bado sijamalizana na washikaji zangu wa Barcelona na Real Madrid kwa sababu mechi ilikuwa ya moto sana na nilikwambia nitakuwa nakupa hints mbalimbali kuhusiana na mechi hiyo. Usije ukasema kwamba nimekaa upande mmoja sana. Real Madrid nao tutawarudia hivi karibuni. Bwana, Lamine Yamal mmoja kati ya wachezaji ambao jana aliparticipate au alishiriki kwenye ushindi wa Barcelona kwenye yale magoli manne, basi goli la tatu lilikuwa la kwake na alifunga katika dakika ya 77. Sasa nataka nikupe rekodi mpya ambazo Lamine Yamal ameweza kuzifungua kiasi kwamba watu wanasema hivi, mna uhakika Yamal ana miaka 17 kweli? Na misha kama hizo hapo. So bana, Lamine Yamal kwanza kabisa ameweka historia kuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kufunga kwenye El Clasico akiwa tu na miaka 17 ameweza kushiriki kufunga, na hii historia hakuna aliyeshikilia mpaka sasa. Na yeye ilikuwa na siku tu 106 na ameweza kushikilia hiyo rekodi. Lakini historia nyingine ambayo ameishikilia pia, Yamal ameweza kuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kushiriki Euro, ambapo of course tulimuona na mafanikio makubwa na timu yake ya Spain imekuwa na mafanikio makubwa sana. So Euro iliweza kufanya vizuri na yeye ni mchezaji mdogo zaidi kushiriki kwenye mashindano hayo akiwa pia na miaka 17 na siku moja. Mnanipata vizuri eh? Huyo ni Lamine Yamal. Lakini historia nyingine ambayo Lamine Yamal ameweza kuitengeneza baada ya kupambana kinoma noma na ushindi wa jana umeweza kuongezea, yeye pia ni mchezaji mdogo zaidi kuwahi kuanza katika Champions League. Kwenye historia ya Champions League yeye ni mchezaji mdogo zaidi kuanza kwenye kikosi, naelewa eh? Yes, so wengi walikuwa wanakimbilia hii nafasi lakini haijapatikana. Lakini mtu akiwa na kipaji kama hivi inakuwa ina sound better kinoma noma, na mtu anakuwa amepata nafasi kubwa sana ya kusikilizwa, lakini pia kuweza kuonyesha uwezo wake na kuwekwa kwenye kikosi kinachoanza. Sijui mnanipata vizuri washikaji zangu. Yes, so hiyo ilikuwa historia ya tatu. Lakini ya nne bwana, Lamine Yamal anakuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kufunga kwenye ligi ya La Liga. Yeye ni mchezaji mdogo zaidi kuwahi kufunga kwenye ligi ya La Liga, na unamuona namna ambavyo anapepea kila sehemu ambayo anagusa anakuwa ameshikilia historia. So wakati huo huo, acha nikwambie kwamba Lamine Yamal bwana anavaa jezi ambayo Lionel Messi alikuwa akivaa akiwa Barcelona. So yeye sasa hivi anaitwa Young Legend. Sasa hivi utaona watu wengi wengi wanamuita Lamine Yamal Legend na amishe kama hizo hapo. So Lamine Yamal anaendelea kujijengea ukuta wake, anaendelea kukuza mipaka, mambo yanaenda kukaa vizuri zaidi. Lakini pia huyu Lamine Yamal pia anakuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kuichezea Spain na kuweza kufunga. Ana miaka wakati anashiriki kuifungia Spain alikuwa na miaka 16 tu na siku 57 uwanjani, alafu kaingia uwanjani kaweza kufunga goli kwa ajili ya timu yake ya Spain. Bwana, historia zinaandikwa. Usije ukasema mimi ni mdogo siwezi kufanya kitu fulani. Lamine Yamal anakuambia hapana, kufundisha vitu vipya kabisa kabisa, mshikaji wangu ambaye saa hii unaangalia video hii. So katika kupambana na mishi kama hizo ameweza kutengeneza. Hii ni historia ngapi nakupa sasa hivi? Hiyo ilikuwa historia ya tano, lakini ni mchezaji mdogo zaidi kuwahi kushiriki katika Euro. Of course alishiriki akiwa tu na miaka 16 na siku 338. Sijui mnanipata vizuri. Kwa hiyo ameanza kitambo na anaendelea kuonyesha hustles, ukuaji na kuendelea kuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana. Ni wewe tu unavyojitune na kuweka vitu vyako vizuri, inakuwa fresh tu kinyama nyama. Lakini Lamine Yamal pia katika historia yake ya saba, rekodi yake ya saba kubwa zaidi, amekuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kutoa assist kwenye michuano ya UCL na kama unavyomuona amekuwa mpambanaji kinoma noma. Ni namna ambavyo nimependa Lamine Yamal anafanya kila anapokuwepo anaacha effect. Yaani itakuwa hivi itakuwa vile, lakini anaacha effect kwamba bwana nilikuwepo hapa nilifanya kitu kimoja mbili tatu, inakuwa fresh kinoma noma. So hii ni nafasi yako wewe pia ambao unaangalia video hii kufanya kwa ukubwa wake. Bana, historia nyingine ambayo Lamine Yamal anashikilia ni kwamba amewahi kuwa mchezaji mdogo zaidi kutoa assist katika michuano ya Euro. Yaani wengi wanaotoa assist ni wakongwe, yale ma legend na nini, lakini Yamal ameweka kwenye historia, Yamal ameweka historia kuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kutoa assist kwenye michuano ya Euro. Mimi nakwambia kila unachofanya kinahesabiwa. Ni vile tu washikaji wana hawaoni na nini, lakini baadaye wewe jitafute ukajipata, utaona historia yake itaandikwa. Yaani kila mtu atakwambia kwamba oya, Yule alivyokuwa na miaka 5 yule aliwahi kumwambia mtu kwamba acha kujihusisha na mambo ya watu. Alikuwa anampa ushauri mtu mzima, yani atakuja kukwambia tu na amishe kama hizo hapo. Lakini pia Lamine Yamal bana ni mchezaji mdogo zaidi kuwahi kufunga kwenye michuano ya Copa del Rey, hiyo ni ya Spain. Akiwa pia na Barcelona, so amekuwa akifanya vitu vikubwa zaidi. Mimi nakwambia everything is possible. Na hapo alikuwa na miaka 16 tu. So historia kubwa ya Lamine Yamal alipokuwa na miaka 16 amefanya vitu vikubwa vikubwa sana sana sana. Sijui mnanipata vizuri, lakini issue nyingine Yamal amewahi kuwa mchezaji mdogo zaidi kufunga katika michuano ya major tournament na alikuwa na miaka 16 na siku 362. You understand? So siku zinaongea lakini pia umri unaongea. Akiwa na miaka 16 amefanya vitu vingi sana, anachanganya watu wazima au mtoto. Lakini pia nikwambie yeye pia ni mchezaji mdogo zaidi kuwahi kufunga katika brace katika michuano ya La Liga bwana. Na kama unavyomuona alama yake hiyo hapo, nishatengeneza video huko chini inaonyesha maana ya ushangiliaji huu ambao ukiangalia vidole vyake hapo vinaeleza. Lakini kama unataka kuona zaidi endelea kaangalia hiyo video, hapo itakuwa fresh tu kinoma noma. Bwana Lamine Yamal ni noma, ni noma na nusu, na mimi I hope tunakubaliana kwenye hili. Yaani anatingisha watu wazima. Sasa debate ni kwamba je, Vini na Lamine Yamal nani bora na wewe unaenda upande gani? Niambie hapo kwenye comments. Mimi ni Jacqueline 14, they call me the BOB.